Kwa hiyo ma dhahara minha ni ile hijabu ya kisheria ambayo inakuwa ni fadhfadh, inakuwa ni kupana, haidhihirishi ile umbile lake. Kwa hiyo hii kuonekana ndio ma dhahara minha, ni maafu, imesamehewa. Asli hata hii haifai. Kwa hiyo utaona ili kosa nalisema tena, utaona baadhi ya watu ambao wanawafanya wale wanachukua audio wanawake wakifanya wakenda wamevaa jilbabu vizuri, mtu ukachukua alafu tena anasema umeona walivyopendeza, anaweka stata na wengine. Haikubaliki. Hili jambo ni maafu, na maafu ukisikia maafu kwa sababu ya dharura. Isiwe ndo mlango tena wa kuchukua mkeo. Kuna baadhi ya watu anaweza akatoka na mkeo anamchukua video, alafu baadaye anamweka stata, kipenzi changu cha roho. Akhi, hujui sheria wewe. Ma dhahara minha sio hiyo. Mwanamke anatakiwa kufichwa, yani ilivyo asli katika Uislamu, hata jina la mkeo lisijulikane. Ndio maana baadhi ya mfasiri kwa nini wanasema imekuja wamraatuhu hammala talhata, hakutajwa yule mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu Waarabu wanaficha majina ya wanawake. Hata hii wanawake kuitwa kunia, lengo ni kuficha nini? Majina yake, yaani majina alisijulikana. Sio wewe unataja tu nimesumbuliwa na unamtaja mkeo mbele ya wanaume, hali vipi madhubuti yeye? Hamna mambo hayo, natakana afiche haya mambo, ni mambo ya kuficha.